Hapa kwenye viwanja vya mazoezi vya Simba Sport Club hapa Bunju, M15 TV tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia dua ambayo imeandaliwa na klabu ya Simba Sport Club. Kumbuka hii imekuwa ikifanyika mara zote kuelekea kwenye msimu mpya. Kumbuka kwenye msimu huu pia wameamua kufanya jambo hilo. Hapa nyuma yangu ni mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali, viongozi ambao wamehudhuria hapa kwenye dua kwa ajili ya kuiombea timu yao ya Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu mpya wa 2025 2026. Dua imefanyika hapa kuombea timu yao, lakini pia kuomba mafanikio, kuombea viongozi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye msimu unaofuata. Tulikuwa hapa tukikuonyesha kila ambacho kinaendelea, na muda huu zoezi la dua limemalizika na sasa wadau lakini pia mashabiki lakini pia ambao wamehudhuria dua hii wako hapa kwa ajili ya kupata chakula baada ya dua na taratibu nyingine zitaendelea hapa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha kila ambacho kinaendelea na kukujuza kila ambacho viongozi wamezungumza, lakini pia wale ambao walikuwepo hapa kwa ajili ya kuiombea timu yao ya Simba Sport Club. Na baadaye tutakwenda kuzungumza na mashabiki ama watu ambao wamejitokeza hapa kwenye dua hii, ikiwemo viongozi. Tunamuona hapa kiongozi ASHA BARAKA mjumbe wa Simba Sport Club, naye alikuwa hapa kwenye dua. Tumsikie naye maoni yake baada ya dua kumalizika, nini ambacho atakizungumza. Madam, hongereni.
Hata kama mkupata chakula ukipata maji inshallah.
Kiongozi, Hongereni kwa dua.
Asante. Mambo Uko salama kabisa.
Salama kabisa. Sijambo kabisa. Imeendaje dua hapa kwa jumla?
Dua imeenda vizuri, ni kama kawaida yetu, hatujaanza msimu. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atunyoshe njia kwenye Simba Day na ligi ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni.
Zimesalia siku chache, kumbuka mnakwenda kwenye Simba Day. Yapi maoni yako sasa, ama unaweza kuambia nini wana Simba kuelekea kwenye Simba Day, tukio kubwa kabisa ambalo mnalifanya kabla ya kuanza msimu?
Niwaambie tu wana Simba, kama kawaida yetu, tiketi zimekaribia kuisha. Watu waje kwa wingi, wa mikoani, wa hapa Dar es Salaam, wana Simba wote na wasiokuwa wana Simba wote tukusanyike, kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa matamasha haya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Kwenye tamasha la msimu huu tutegemee vitu gani vizuri ambavyo
Nikianza kuvieleza hapa wewe nitakuwa nimekumalizia utamu. Kwa hiyo wewe njoo Simba Day, tunaanza shughuli alfajiri mapema kabisa, burudani zote kama zote zitakuwepo, mipira itakuwepo, mechi zitakuwepo, mpira utaonekana, wachezaji tuliowasajili msimu huu tutawaona. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote.
Kwa hivyo tegemee makubwa msimu unaoanza.
Makubwa kama kawaida yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni ASHA BARAKA, kiongozi wa Simba Sport Club, na yeye alikuwa hapa akifuatilia dua ambayo imemalizika hapa, na tutaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa, lakini viongozi ambao tutapata nafasi ya kuzungumza nao watatuambia na wao kwa upande wao dua imeendaje. Kwanza tusikie baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club ambao walikuwa hapa. Habari dada?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umefika na wewe kwenye dua, tuambie kile ambacho kimeendelea kwenye dua, bila shaka imemalizika salama.
Kitu ambacho kimeendelea katika dua ni huu ni utamaduni wetu ambao tumeuzoea kila mwaka. Kila mwaka ni kuja hapa katika uwanja wetu wa mazoezi wa Simba Mo Arena na kuweza kuiombea dua timu yetu na kuwaombea marehemu waliotangulia mbele za haki na kuombea viongozi wetu na kuombea wanachama wote na mashabiki wote kwa ujumla. Yeah.
Tuambie kwa yale ambayo yameombewa sasa kwenye dua, tutegemee nini kwenye msimu unaofuata, kwa sababu mmeshaona kila kitu kama usajili, wachezaji wapya umewaona, kwa upande wako tutegemee nini?
Hii wanasema katika maisha, wanasema kwamba yani usikate tamaa na kila kitu kinatokea kwa makusudi yake. Unaona, na kila kitu lazima umtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayepanga kila kitu, huwezi kujipangia. Ila tuna imani kwa wachezaji wetu waliosajiliwa msimu huu, kila kitu kitaenda sawa. Tuna imani ushindi tutapata. Kuteleza sio kuanguka. Tuna imani msimu huu unaoanza kuanza upya, kila kitu kitakaa sawa. Wana Simba tutaenjoy, tutafurahi na furaha zetu huwa zinaendelea, haijalishi tumefungwa, hatujafungwa, tumepoteza kiasi gani, lakini sisi furaha yetu waga iko pale pale.
Mfano kama hivi unavyoona, kwa mfano sasa hivi uwanja nani Simba Day ni siku ya Jumatano, lakini mpaka sasa hivi tiketi zote zimeshaisha. Kwa hiyo ni tamaduni yetu, yani wana Simba tushazoea, yani tushajiwekea mfumo huu, haijalishi tuko katika hali gani, tumefanya vibaya, yani haijalishi kwamba yani tumefanya vibaya, timu imefungwa haijafungwa.
Natamani.
Hii tulishazoea kila mwaka Simba Day inavyofika lazima kabla ya tukio lenyewe tiketi zio zimeshaisha. Kwa hiyo
Shukrani sana.
asante.
Sawa, bado napata maoni kwa mashabiki wa Simba lakini pia ambao